Umeona bana, leo bungeni kwenye bajeti kuu Waziri George Simbachawene amesema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan hana makusudi yoyote ya kurejesha makao makuu Dar es Salaam. Umeona bana, kwa sababu kuna watu wanaweka vifununu ya kwamba hey, Rais Samia anataka arejeshe makao makuu Dar es Salaam. Sasa Mheshimiwa Simbachawene ametolea ufafanuzi kidogo, na kitu ambacho inawezekana kwamba hujui ni kwamba swala la makao makuu kuwa Dodoma ni jambo ambalo lilikuwa ni mchakato kweli kweli, lilianza tokea miaka iliyopita huko. Kwa mujibu wa Simbachawene anasema jambo hili lilianza mwaka 1973. Kwa hiyo kuna mengi ambayo yanaendelea kufanyika Dodoma na yataendelea kufanyika kwa zile taasisi ambazo zilikuwa zinanong'ona ziache kunong'ona. Na ilikuwa ni juzi niliona picha za Ikulu ya Dodoma pale hivi Chamwino. Bana, serikali imefanya kazi ile Ikulu kweli bab kubwa.
Serikali ilifanya maamuzi haya mwaka 73 na maamuzi haya yamekuwa katika ilani za uchaguzi za Chama cha Mapinduzi kwa miaka yote. Nichukue nafasi hii kuipongeza sana serikali inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutekeleza maamuzi haya, na hivi sasa tunavyozungumza taasisi zote muhimu ikiwa pamoja na Ikulu zinakamilisha majengo yake makubwa. Wizara zote zimepewa fedha na bunge limetenga karibu bilioni 20 kwa kila wizara kwa mwaka wa fedha uliopita, na majengo yanaendelea. Ukienda kule mji wa serikali ni maajabu yanatokea, na watu watakuwa kuja kuona Tanzania ambapo tunatekeleza jambo hili. Lakini Mheshimiwa Spika, ziko taasisi ambazo mpaka leo hii zina sita sita kuhamia Dodoma. Lakini wako watu wanaofikiria fikiria kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hapendi Dodoma. Na nataka niseme hili wazi kwa sababu maneno haya ni kumsingizia rais. Anatekeleza kwa vitendo. Tumeendelea kutenga bajeti na mpaka hata bajeti tumetenga kwa ajili ya ujenzi wa makao makuu. Fedha inayoingia Dodoma ni nyingi sana kuliko mikoa yote kwa sababu hiyo.
BT Busy Traffic.